Bamidi, nilikuwa nataka nikumbushie mume wangu kuhusu swala la kuomba mimi kazi. Nakuja. Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Kwema.
Kwema.
Mmeo yupo?
Yupo amelala.
Naomba uniitie bana.
Mbona asubuhi asubuhi ndio tunapumzika na tunasumbuana?
Asubuhi nini? Nipe mahesabu, nipe hela yangu niondoke.
Shilingi 3,000 asubuhi asubuhi ndugu yangu. Si kwa hiyo kwa siku yenyewe haijafika.
Achana cha telee ndugu yangu, sikudai na kudai. Hebu nishauri kitu kimoja hapa rafiki yangu. Maana mke wangu mimi ananisumbua sana kuhusiana na swala la kazi. Kwamba anahitaji na yeye afanye kazi. Kwamba mimi nikipata hapa gengeni nikiokota okota 200 300 na yeye kule aliko atakapokuwa amepata kazi, atakapokuwa anafanya kazi, akipata 100 500 tukiunganisha kinakuwa kitu kikubwa.
Sawa, nimekusikia lakini kama sijakuelewa, yaani ulitaka sasa ushauri gani rafiki yangu?
Hapo ndo nakuuliza unishauri je? Maana mimi sijamruhusu.
Ndio. Ndio.
Maana najua wanawake akishapata kazi ndo viburi vinainuka hivyo.
Kwa upande wangu inaweza kuwa sawa au sio sawa. Kwa maana kwamba amewaza kitu kikubwa sana. Kwamba wewe utafute naye pia tafute. Hataki kuwa mzigo kwako. Cha busara hapo, kwa sababu mimi rafiki yako umeniomba ushauri, siwezi kusema kwamba umkubalie au usimkubalie kwa sababu sijui nyewe mnaishije. Lakini wanawake sasa hivi ni tofauti na zamani kidogo. Lakini pia wanawake ni viumbe dhaifu sana. Na wasiwasi kwamba nikakukubalia kwamba umruhusu afanye hivyo, afa atakapopata na kiburi baada ya kupata pesa, itaonekana mimi ni mbaya. Kwa sababu wanawake ni pesa sasa hivi kushawishika sana.
Ah, mtani. Mtani vipi?
Baya ubora baba.
Eh?
Naona mnatembea na majazi yenu haya sijui.
Tunatamba mjini.
Ah.
Eh.
Si nguvu moja baba.
Ah, wapi wapi.
5G.
Hamna kitu nyinyi.
Ah.
Yaani je, msimu huu ile kombe labda mliibe.
Eh. Eh. Ah, hapana, sikia nakwambia kitu.
Eh.
Sisi tumeanza na 5 to 5. Hii ni kasi ya 5G, sio 4G tena, 5G.
Ah, sasa hivi hamna timu.
Ah.
Yaani msimu huu ile kombe ile labda mliibe. Kile kikosi kinapopiga mpira ile Barcelona ya Bongo.
Ah.
Tuache kwanza za habari kwanza.
Tuongeage sana.
Sasa ndugu yangu, mimi bana kidogo hali kidogo haijanikalia sawa. Nilikuwa naomba kidogo unikopeshe vitu kama vya shilingi 3,000.
Haina shida.
Muda kama siku mbili tatu hivi.
Haina shida.
Tutaclear. Nafikiri mwenyewe unanijua.
Haina shida.
Sinaga usumbufu na hilo.
Umenyoka.
Eh.
Wa Yanga. Watu wa Yanga wamenyoka bwana.
Sawa, hiyo. Sawa na ndai lakini 3,000 ya asubuhi asubuhi namna hiyo ndugu yangu.
Sasa achana, usianze kusema 3,000. Hiyo ni hela yangu aisee. Familia yangu inategemea hiyo hela. Usianze kuishusha 3,000, sijui 3,000, nipatie hela yangu niondoke.
Basi sawa.
Leta hela yangu. Mambo ya 3,000, 3,000 nini? Nigee hela yangu bana niondoke mzee.
Ah, shika hiyo hapo.
Hii yangu bana.
Ndugu yangu, mbona binadamu kabisa?
Nakusikiliza.
Mume wangu, mimi nimekuitia kwa ajili ya jambo nataka nikushirikishe, nikuombe.
Ndio, nakusikiliza.
Kutokana na hali hapa ya nyumbani, sometimes unakuwa unakosa pesa, na mimi nimeamua nijiongeze, nimeamua kutafuta kazi.
Unasema?
Nimeamua kutafuta kazi mume wangu.
Ili iweje?
Si tu tunasaidiana.
Tunasaidiana. Nimeshawahi kuomba msaada? Nimeshawahi kukufuata hata siku moja nikakwambia mke wangu leo naomba unisaidie hela ya chakula ndani hapa?
Hujawahi kuniomba msaada, lakini ni vizuri ulikuwa unaleta 200 na mimi naleta 200, tunapata tunakula.
Una matatizo kweli mke wangu wewe. Jukumu la kujua familia imekula, mtoto amevaa ni jukumu langu mimi baba mwenye familia, sio wewe. Mimi ndio natakiwa nifahamu mtoto amevaa, mtoto amekula, wewe umekula. Sio wewe kuja kuniambia upuzi upuzi kama huo. Tena hizo stori za sijui kazi sijui nini sitaki kusikia tena.
Sasa kwani
Nisikilize. Nimemaliza kuongea. Swala la kazi alipo, kama ilikuwa ni ndio hicho ulicho au kuna kingine?
ni kuhusu kazi mume wangu.
Kama hakuna kingine basi niache niondoke. Swala la kazi sitaki ufanye kazi wala ufanye nini. Taenda kutafuta mimi huko, najua nitafanya nini ili wewe ule, mtoto ale, mambo mengine niachie mimi. Sio masuala ya kutafuta wewe kazi, hapana. Sitaki.
Kwa hiyo nikae nikusubirie nyumbani.
Ndio. Nimekuwa uje kufanya kazi unisaidie kuna nini? Shati langu kwa kwanza mimi niondoke. Unichelewesha muda.
Kama uko sawa hivi, shida nini?
Wewe acha ndugu yangu, acha tu. Tangu nimemruhusu kufanya kazi huyu mwanamke, mke wangu huyu, kama vile ndo nimeongeza matatizo, nimejaza matatizo, nimejaza matatizo na matatizo.
Sasa ukisema kwamba kumruhusu afanye kazi, yaani sikuelewi.
Yaani kitendo cha kumruhusu mke wangu kufanya kazi ni sawasawa na nimejichochea mwenyewe, nimejiweka kwenye moto pa au kwenye kaburi vu.
Kafanya nini sasa ni?
Rafiki yangu, tangu amepata kazi, kurudi usiku kawaida, tumelala unashangaa simu inaita, ukimuuliza ni watu wa kazini.
Shemeji,
Kiburi ndo kiburi.
asepole sana rafiki yangu. Mbona mtihani huu? Sasa kama amekuwa hivyo, basi kuna mwanaume anayemchanganya. Na kama sio mwanaume basi pesa. Sasa nachokushauri, kabla hujaamua maamuzi yote yale magumu, nenda ofisini kwake, mchunguze ni kitu gani kinachompa kiburi na jeuri. Alafu baada hapo usiamue maamuzi yote yale, ndio tena kwangu.
Asante rafiki yangu kwa ushauri wako, nimekuelewa. Nitakufanyia kazi. Basi wacha mimi niende gengeni. Inabidi hebu mchukue mtoto mimi niwahi kazini.
Ngoja kwanza. Leo ubaki naye tu nyumbani. Mimi nawahi kazini, kuna wateja wengi sana leo.
Una akili kweli wewe? Yaani mimi nibaki na mtoto afu wewe uende kazini?
Unabaki naye tu kwa leo.
Kwa leo tunabaki naye mume wangu. Unanichukulia nini wewe? Mimi na wewe nani aliyetoa mahali kwenu?
Ndio maana nimekuomba baki naye leo, mimi naenda kazini. Kwani shida iko wapi? Si unabaki naye tu leo.
Na kuanzia leo sitaki kusikia swala la kazi wala bibi yake na kazi. Chukua mtoto.
Sasa kwa mimi nibaki nyumbani? Bamidi, sasa mbona unaondoka na mtoto unaniachia? Nimekwambia leo kuna wateja wengi.
Mwanamke una akili kweli? Mbona unataka kunipanda sana kichwani?
Kwa nashindwa kubaki mara moja kwa ajili yangu tu. Kwa hiyo unanipiga mimi kisa nimekwambia ubaki. Sina kutafuta hela pia. Ndio unanipiga. Ndio nakuza unanipiga. Kwanza nakaa tu na wewe basi. Kwa sababu mtoto wenyewe sio wako. Yaani mwenyewe nishakuchoka. Huna matunzo yote kwangu. Afu nenda kutafuta hela bado unanipiga.
Aziz, Mahabuba, nyongo mkalia ini. Ndiye mpenzi wangu mzuri.
Okay.
Unajua mimi sipendezwi na tunavyokuwa na ugomvi ugomvi hapa ndani, mara kupigana, sipendi yani. Sasa hapa nimekununulia juisi mwenyewe unywe. Si unapendaga hii?
Ah, asante, asante baridi.
Naona taratibu.
Inashuka vizuri.
Mtoto bwana,
Mtoto yupo hapo kwa Magresi anacheza cheza.
kuwa makini na mtoto.
Tumbo inanyonga. Yaani Mami tumbo. Tumbo. Uwe. Kwanza nakaa tu na yeye basi. Kwa sababu mtoto wenyewe sio wako. Yaani mwenyewe nishakuchoka. Huna matunzo yote kwangu.
Hiyo ndio sababu iliyopelekea baba yako kumuua mama yako, kisha na yeye kujiua. Na hapo ndipo mimi nikachukua jukumu la kukulea wewe. Hiyo ndio historia nzima. Kwa hiyo mimi sio baba yako mzazi. Baba yako alikuwa ni rafiki yangu sana, japo kibinadamu tulikuwa tunapishana pishana, lakini alikuwa ni rafiki yangu, akanisaidia mambo mengi, tulikuwa tunasaidiana. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya baba yako, ila mimi nimekulea kwa moyo mmoja kama mwanangu.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa sana na ninashukuru sana kwa malezi yako, na ninakuomba kwamba wewe ndio utaendelea kuwa mzazi wangu na nitakuthamini kama babangu mzazi.
Sawa mwanangu, haina shida.